Mawakili nchini LSK kimejitokeza kumtetea vikali wakili Danstan Omari dhidi ya masaibu yanayomsibu mikononi mwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI. Akizungumza katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, mawakili hao wamehoji agizo la idara ya DCI linalomshurutisha Omari kufika mbele ya idara hiyo kuandikisha taarifa ni hujuma kwa uhuru na utendakazi wa mawakili nchini na hatari mno kwa demokrasia nchini. Usemi huu unajiri baada ya mahakama kumzuia ama kuizuia ofisi ya DCI kumfungulia uchunguzi wa uhalifu wakili Omari.
It is our belief that the notice is meant to intimidate, threaten and prevent him from discharging his duties as an advocate and an officer of the court. Lawyers in Kenya have been intimidated in the recent past by external forces that attempt to limit the right to representation and expression. We are outraged and apprehensive about the environment in which Kenyan lawyers have to practice. The advocate's security is now in question, as the body which is meant to work with the lawyers in dispensation of justice is now exerting undue pressure to frustrate the existing client-advocate relationship between the said advocate and his client. The alleged offenses, as highlighted in the notice, have been used as tactics to cause the advocate to execute his duty to the client in fear and trepidation. We strongly condemn the actions taken by the
Kwingineko.